Tunapotaka, tunapoinuka jioni ya leo kuyaita majibu, pasiwe na mashtaka yenye. Ongea na Mungu, anasikia. Omba kwa imani, mwambie Yesu ni kweli. Acha kuona aibu kusema, mwambie ni kweli Bwana, chukua ubaya wangu, nimetoa mimba. Ni kweli Bwana, nimefanya uchafu. Ni kweli Bwana, nimefanya zinaa. Ni kweli Yesu, nimefanya uasherati kwa siri. Ni kweli Yesu, nimefanya vituko ambavyo nikivieleza hakuna atakayenipenda, hakuna atakayenielewa. Bwana Yesu, huduma yangu imeshtakiwa mbele zako kwa sababu ya kiburi, kwa sababu ya majivuno, kwa sababu ya kujisikia. Bwana Yesu, leo nimekuja kwako, mwana-kondoo uchukuae dhambi ya ulimwengu. Nimekuja na huyu mama, nimekuja na huyu baba, nimekuja na huyu kijana ambaye hajapata kazi mpaka leo. Kaparata sabahatoya rekalakata sakakataya mantoroko saparakata yetoska alapa shekelemonto aremante escoporotoya ikarapa. Yesu, ninakuja na huyu binti mahali ambapo amezuiwa, kuna mambo ametamani kwenda, kuna mambo ametamani kuyaacha, yako mashtaka yanamvuta. Saka sakalakapa atoska rekete. Bwana Yesu, chukua uovu wake, chukua dhambi yake.
Pelekwaji kwa Yesu, yanaletoka kwenye macho yako, unashindwa kuomba. Mashtaka yanashindwa kwa ujeuri na ubabe, yani unayakazia macho, unaambia nimesamehewa, na yararua kwenye ulimwengu wa roho. Hutashikilia tena watoto wangu, hutashikilia uchumi wangu. Mashtaka kwenye ulimwengu wa roho, ninakukanyaga, ninakushinda. Utashangaa anga linaanza kuwa jepesi lenyewe. Sasa wewe ndio unafahamu ni eneo gani umeshikiliwa. Acha kuikuza shida yako iwe kubwa kuliko Mungu tuliye naye. Unapoenda kuomba, tembea. Wewe unafahamu labda unataka wateja. Wewe mashtaka uliyezuia wateja, wewe nimekuona, ninakuja hapo ulipo, ninakufuata. Inaitwa prophetic prayer. Yaani unaenda ndio unayafuata sasa. Yaani wewe ukijiangalia unaomba utajiona huko hapo, lakini sisi tunaona roho tukikuangalia, mbona huyu yuko sijui Singida, mbona huyu yuko Machame, mbona huyu sijui yuko wapi, mbona huyu yupo kwenye cherehani, mbona huyu yuko sijui wapi. Kumbe pale uliko unaposema ninaenda kwenye ulimwengu wa roho hauko hapa. Sasa utashangaa mtu anasema baba nakuja sasa kwako Mungu, sasa basi. Sio saa ya kulia. Kuna mashtaka yamemshikilia mtu pale KCMC. Kuna mashtaka yamemshikilia mtu sijui Kidinga. Kuna mashtaka sijui yamemshikilia mtu wapi. Mashtaka ninakujia. Kabla hujachana hilo karatasi kwanza. Hapo unaomba huku unatamka. Huyo hepi uliyemshika, sijui hiyo biashara uliyoshika, wewe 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 wewe, naongea na wewe, wewe, ninakurarua, ninakuchana, ninakuchana chana. Sasa hivi sio baadaye. Una converse, unaongea na tatizo, sio muda wa kwenda tena na mbinguni. Uwe mashtaka uliyeshika mume wangu, hata anipendi tena, wewe nimekuona, nimekukamata, nimekudaka. Fanya ukichaa wako kabla maisha hayajakufanya kuwa kichaa. Kuwa kichaa kwenye maombi kabla maisha hayajakufanya kuwa kichaa. Ukisikia kugaragara garagara, ukisikia kwenda hadi kule kule njiani, nenda kayapataka mashtaka, nimekukamata. Umeshika mume wangu kwa muda mrefu, nilitakiwa niwe nimeshaolewa, unadai nisiolewe, kurarua. Pokea hiyo fire kwa jina la Yesu. Pokea hiyo fire kwa jina la Yesu. Kama unaipenda huduma yetu ya Angels of God, mashtaka unayezuia mabati yasije, mashtaka unayetunyima tusiende tulipokusudiwa, Angels of we conquer you now. Now. Si kama unanielewa ninachokisema. Sasa utaanza kuomba kwanza. Kuna saa itafika utasikia nakwambia piga makofi ukiwa unasema waka moto. Unaniambia mashtaka ya waka moto, waka moto. Kuna saa nitasema chana karatasi, utaichana. Usiichane kwanza mwanzoni. Utakuwa unaomba, unayataja, unayaendea, unayatamkia, unayafuata yaliko. Utasikia nasema sijui fanyeje. Huko kwa utasikia maelekezo. Sasa chana karatasi. Utakuwa unaona wengine wanachana karatasi. Are you ready for prayer? Lift up your right hand of fire. Sema, e Bwana Yesu, naivaa damu yako sasa. Na uvaa uweza wako sasa. Naivaa nguvu ya msalaba sasa. Navaa uwezo wa msalaba sasa. Kwa damu ya mwana kondoo ninavaa kinywa cha Bwana sasa. Naivaa mamlaka ya Mungu sasa kwenye kinywa changu sasa. Mungu amenisamehe kwa damu ya mwana kondoo Yesu. Kuanzia sasa yako mashtaka yaliyosimamishwa mbele yangu yanayonizuia kwenda, e Bwana, kwa nguvu zako na uweza wako na yaendea mashtaka sasa. Wewe mashtaka ya magonjwa, wewe mashtaka ya ndoa, wewe mashtaka ya magonjwa, wewe mashtaka ya uchumi, wewe mashtaka ya ardhi yangu, wewe mashtaka unayeshindana na mimi, wewe mashtaka unayenishinda, kwa jina la Yesu aliye hai, ninakujia usiku wa leo, ninakurarua kwa jina la Yesu. Kila ushahidi ambao shetani anao ili kuzuia maisha yangu, ili kuzuia huduma yangu, ili kuzuia wazazi wangu, ili kuzuia maisha yangu, ili kuzuia afya yangu, hayo mashtaka sasa ninayachana sasa kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai.
Wewe mashtaka uliyesimamia eneo la uchumi, ili nisishike fedha, ili nisitawale, kwa jina la Yesu, kuanzia sasa chanika kwa jina la Yesu. Lift up your voice and fire prayer. Shakatalaka pareate, shalekakapayata, shakakakatoska, rekapalakatayakata, sheleketoska, repatosalaha, setorokotolobo, alekatosa. Usisubiri kusaidiwa kuomba. Wewe ndio unayejua mashtaka yako yalipokaa. Shelikotosa, reketomosa, mantolobo. Washa moto, washa moto, yaende, yaende, yanakufikia mashtaka, yanakufikia hayo, hayo, hayo. Lift up your voice. Yaende kokote yaliko. We mashtaka, shughulika na mashtaka eneo la uchumi, uchumi wako, mashtaka kwenye eneo la uchumi. Nani aliyesimamia eneo la uchumi wangu? Kaka, kaka, kaka. Hakikisha unatamka.
Calling his name not because you've been instructed, but because you have relationship. Somebody say, Jesus, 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 Jesus. We know where the power is. We know where the power is. We know where the power is. There is power in
Pray, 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 pray. Kila mashitaka yanayozuia nisiolewe,